Na kama jinsi ulivyosema kwamba haujishughulishi na kitu chochote na upati chochote, lakini kuna picha ambazo tunaziona. Revocatus tunaona jinsi alivyochora Millard Ayo mpaka ameandika mtu wangu wa nguvu kama unavyoona mtazamaji.
Namkubali, ndio.
Kwa nini uliweza kumchora Millard?
Mimi huwa namfuatilia sana huyu mtu wangu wa nguvu, namfuatilia sana na nampenda yani, nampenda sana yani jinsi na mwenyewe naweza kusema jinsi anavyotafuta maisha na alivyotafuta mpaka sasa hizi bado anaendelea kutafuta. Kwa hiyo mimi najua njia alizozipitia watu wengi wanazipitia pia na wanapenda kupitia na wenyewe wawe kama yeye wengine. Na mimi napenda yani, namfurahia tu, sio kwamba mimi napenda niwe mtangazaji, lakini mimi napenda kazi zake.
Yeye unapenda hustle zake mpaka amefika pale.
Mpaka amefika hapo alipo, na ni mtu wa kawaida ambaye yani hata kama ukimwona bila kumjua ukampa yani kazi zake anazozifanya yani, unaona.
Ulianza kumfuatia kipindi gani Millard?
Yani mimi naweza kusema nimeanza kumfuatilia yani mimi toka nimeanza kusikiza kipindi cha Amplifier labda niseme tena bado niko Mwanza kabisa, nadhani ilikuwa 2008 sijui 2007, 2008 huko kama sikosei.
Mfano Millard akihitaji hii picha utafurahia kuipokea?
Ya, yani hata sasa hivi aje achukue tu.
Akitaka kukupata atakupataje?
Yani mimi nitataja namba zangu hapa.
Ndio.
Na isitoshe mpaka hapa yani wewe kuja hapa kunisaidia ili nimpate, nimefurahi sana kwa sababu nishamtafuta na najua kama akiiona tena hii habari atajua kwamba kweli mimi ni mtu wake wa nguvu na pia na namtafuta sana kwa sababu na nadhani habari anayo, inawezekana alishaipata lakini
kwa sababu ya majukumu.
Alafu unajua mtu unaweza kuwa unapendwa lakini usijue kama unapendwa. Umeona?
Kweli.
Na ukakuta kuna watu kibao wanakupenda, ni ile wana hamu sana ya kukua karibu na wewe, kukuona hata kukusalimia ikawa ngumu kwa sababu ya kuwa mbali na vyombo kama hivi hapa hivi, umeona, au kuwa karibu na watu ambao labda watafikisha ujumbe kwake, umeona, kitu kama hicho. Lakini mimi nitamtajia namba hapa hivi, popote alipo akisikia aweze kuichukua. Mimi naitwa Revocatus Damaseni, alijina maarufu tu hapa hivi la uchoraji, yaani la kazi yetu hii. Na nembo ipo tu hapa kabisa hapa, naona hii ndio namba yenyewe. Umeona?
03.
Na ya unaona. Kwa hiyo jina la kwangu yani sema la kazi hizi hapa naitwa Spider. Namba zangu za simu 0753 0753 469 469 382 382 0753 469 382. Hiyo ya Voda. Tigo hata nikikutajia mazingira niliyopo hapa Tigo inasumbua. Maanake unaweza ukatumia Tigo kunitafuta ikawa sipatikani.
Mtazamaji, pia sio picha ya Millard, japokuwa picha ya Millard nimetanguliza kuionyesha kwa sababu ndoto yake ni kuweza kumpatia hii picha Millard. Kwa hiyo kama wewe ni mtazamaji unatazama hii video, ni vizuri zaidi kushare ili Millard Ayo aweze kuipata hii video, kwa sababu lengo kubwa la Revocatus ni kuweza kumpatia hii zawadi Millard Ayo. Na pia kama naona unahitaji kuweza kupata picha kama hii ya jinsi alivyomchora Millard Ayo Revocatus, ni vizuri zaidi kuweza kumpigia kwa namba ambayo nitaandika hapo chini ili aweze kukuchora, tuweze kumsapoti kwa kazi anayoifanya, kwa sababu kama umeweza kusikiliza part 1 umeweza kuzungumza kwamba haingizi chochote, anasaidiwa, lakini tunaona wazi kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya kama picha. Na picha nyingine ni hapa, hii hapa, unaona jinsi alivyoweza kuchora. Huyu ni Bwana Yesu, umeona ndivyo amemchora vizuri kabisa kama unavyoona, na kuna picha nyingi sana kama unavyoona. Hizi ndizo picha ambazo nimeamua kukuonyesha ili tuweze kumsapoti kwa chochote. Kama utahitaji kuchorwa, utaweza kumcheki kwa namba ambayo unaweza kuhitaji au kwa namba ambazo nimeziandika hapo chini kama unavyoona zinapita.
Na pia nitakuletea picha nyingine ili uweze kufahamu kwamba anachora kila kitu, kila kitu anakichora. Kuna picha hii hapa nyingine inaitwa Tanzania. Unaona jinsi gani ambavyo ameweza kuchora vizuri, kaonesha huu si mlima Kilimanjaro, ni mandhari ya mlima Kilimanjaro kama unavyoona. Revocatus, yes, ni mazingira ya mlima Kilimanjaro.
Na yaani hapa hivi ni picha hii picha nimeitoa kwenye filamu ya Royal Tours ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hii picha niliona kitu kinapaa hapa hivi kwenye mbuga za Serengeti, baruni hapo hivi.
Balloon.
Nikasema hii picha nikaipenda tu mimi mwenyewe, nikasema lazima nichore, ndio nikawa nimeichora. Ndio hii hapo hivi, na picha nyingine ile pale.
Kwa hiyo mfano kama hii video ikionekana kwa mtu yoyote, ni vizuri zaidi kuweza kuishare ili tuweze kumsupporti Revocatus kwa sababu ni mchoraji mzuri, na pia hii inasaidia kutambulisha nchi, kwa sababu lengo la Rais Samia Suluhu Hassan ni kuweza kuitangaza nchi, na pia kaka yetu Revocatus ameweza kuchora vizuri zaidi kuweza kuitangaza nchi.
Na
Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unatazama hii video unaweza kushare zaidi, lakini pia kuna picha nyingine hizi hapa, picha nyingine hizi hapa.
hiyo ndio. Kwa hizo zote hizi nimetoa kwenye filamu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nikaamua ngoja nizidesign niziweke hapo, ni picha ambazo nimezipenda pia.
Kama unavyoona lengo la Revocatus ni kuweza kuitangaza pia nchi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi.
Napenda nitangaze nchi yangu. Ndio kabisa. Kwa ndio maana nimechora hivi vitu, na sio kwamba nimeishia hapa. Zipo ipo na nyingine na nyingine zipo, nataka nizitengeneze ziwe nyingi tu. Ila kwa mtu atakayependa nitamuuzia.
Kwa mtu ambaye atapenda. Je?
Kwa sababu ni kazi ambayo naifanya, ingawa sasa hizi siwezi kusema naingiza hata 100, sijaingiza chochote kwenye hizi picha. Na mimi mwenyewe hela naipata, labda mtu anaweza akajiuliza rangi unaitoa wapi, material unaitoa wapi. Ni kwamba mimi mtu kama amenisaidia, labda kanisaidia, kaja kuniona hapa kanisaidia 1000, 5000, elfu ngapi, mimi nachukua rangi natengeneza vitu hivi hapa. Kwani kununua mbao nikatengeneza frame nikatengeneza vyote hivi. Mtu one na hiyo.
Kama unavyoona, lakini mfano mtu kama anahitaji uweze kumchora
Namchora kawaida.
kama alivyomchora Millard.
Yaani mtu yote akitaka picha nachora tu.
Kwa hiyo hiyo ni siri ya mtu, makubaliano ni siri ya mtu.
Ni makubaliano tu, kwa sababu huwezi ukampa mtu kiwango. Mtu unampa bei kulingana na picha unavyoiona. Kwa sababu picha nyingine zinaweza ikawa mtu akwambia inaishia kwenye shingo, lakini ukakuta ikakuvalia madini ambayo itakiwa na yenyewe ya design ya chore, ni vitu ambavyo vitakupa muda. Au mtu kavaa nguo ina nembo kibao, inabidi utoe na nembo hiyo.
Kweli. Kweli.
Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni kazi ambayo ni kubwa, kwa hiyo na bei inatofautiana.
Bei inatofautiana. Kama tunavyoona ni lengo letu ni kuweza kumsupport. Nitaonyesha picha baadhi ambazo kwa sababu zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Na picha hii nyingine kama tunaposema kwamba anaipenda Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla, hii ni picha mojawapo ambayo ameweza kuionyesha au kuichora Revocatus kama alivyoandika Afrika yetu. Umeona? Kwa hiyo kama tulivyoona, tumeona kabisa kwamba Revocatus ni mojawapo ya mtu ambaye anachora vizuri lakini hajapata soko. Kwa hiyo lengo letu ni kuweza kumfanya kaka yetu Revocatus aweze kupata soko. Lakini pia nitarudia tena kuonyesha picha ya Millard Ayo ili Millard Ayo na
Kuna moja tu ya hapo hivi zimebaki moja ipo ile ya mnyama hiyo ndio imebaki. Ina maana na yenyewe ni Royal Tour, ingawa hapo chini kwa sijaandika.
yeah, ni Royal Tour pia. Kama unavyomuona huyu, natumaini wewe mtazamaji unaona kwamba huyu ni twiga, au nimekosea?
Ndio hiyo.
Huyu ni twiga, lakini lengo ni kuweza kupata support. Hata kama serikali itaweza kuona hii video, ni vizuri zaidi kuweza kumsupport kaka yetu Revocatus kwa sababu jinsi alivyo, kama jinsi unapomwona amelala tu, lakini ni mlemavu kutokana na ajali ambayo aliweza kuipata ya pikipiki, lakini ni mtu ambaye anajishughulisha, sio mtu ambaye anasubiri watu waweze kumpa, lakini ni mtu ambaye anajishughulisha. Lakini katika swala la kujishughulisha hajaingiza chochote kulingana na jinsi ambavyo ameweza kuelezea wewe mtazamaji. Nitaonyesha pia zaidi picha ya Millard kwa sababu lengo lake kubwa ni kuweza kumfikia hii picha Millard Ayo.
Ndio.
Millard Ayo kama unavyoona hii picha, huyu ni mlemavu lakini mmojawapo ya watu ambao wanachora vizuri Sana. Lakini kikubwa zaidi, wewe mtazamaji, inaonyesha kwamba mtu yeyote anayefanya kazi kwa bidii mara nyingi anakuwa na watu ambao wanamkubali, mpaka mtu anamchora Millard Ayo, lengo lake kubwa ni kuweza kumpatia picha. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni mtu ambaye alikuwa anampenda Millard Ayo.
Ndio.
Kwa hiyo hakikisha unashare video hii ili watu wengi waweze kuona na kuweza Millard Ayo kuweza kuipata hii video.
Popote alipo, yani mtu wangu wa nguvu, na kuomba tu yani njoo uchukue picha yako popote ulipo tu.